Halmashauri nchini zimeshauriwa kuacha kufanya kazi kwa zimamoto kwa kuomba fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo mwishoni mwa mwaka wa fedha na kupelekea kushindwa kukamilika kwa miradi kwa mwaka husika. Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Tawala za Mitaa ALAT, Elirehema Kaaya, baada ya kikao elekezi cha masuala ya fedha kati ya kamati tendaji ya ALAT na Benki Kuu ya Tanzania BOT.
Tunafahamu kuna tatizo na kuna mjumbe ameuliza kwamba pale inapofika tarehe 30 zile fedha zote zinarudi. Lakini namshukuru mtaalamu kutoka Benki Kuu amejibu kwamba hiyo ni kwa mujibu wa sheria ambayo imetungwa na Bunge kwamba inapofika tarehe 30 ya mwezi Juni lazima fedha zirudi hazina. Sasa niombe tu nitoe wito kwa halmashauri wahakikishe kwamba by 15th wameshafanya applications zote, fedha hizi zifanyiwe matumizi. Kinyume na hivyo tutakuwa tunapata shida, fedha zinarudi wakati zilitakiwa zitekeleze miradi ya maendeleo kwa wananchi. Lakini hata hivyo nitoe uombi pia kwa serikali kwamba fedha zingekuwa zinakuja mapema kuliko fedha zinakuja labda mwezi Mei au zinakuja Juni, kidogo inakuwa ni challenge kwa wakurugenzi na wenyewe, kwa sababu matumizi ya fedha za serikali yana utaratibu wake. Kwa mfano, umeletewa fedha kwa ajili ya kujenga hospitali, kituo cha afya, barabara au shule, lazima kuna taratibu za manunuzi, procurement procedures lazima zifuatwe. Kwa hiyo fedha zinapokuja mapema, zile taratibu za manunuzi zinafanyika vizuri kwa lengo la kuhakikisha kwamba value for money inaonekana na fedha za serikali zinatumika kwa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni za fedha.
Mfumo wa malipo kwa upande wa BOT haucheleweshi malipo. Malipo yote yanafanyika ndani ya siku moja, na kwa hiyo ucheleweshaji haupo. Ucheleweshaji katika hali ya kawaida ni nje ya mfumo ya BOT, kwamba mifumo wanaoleta malipo wana mifumo yao tofauti tofauti. Kwa hiyo ucheleweshaji unakuwa zaidi kwenye upande wa kwao kuliko upande wa BOT, ambao mfumo yetu sisi ni ya kimataifa, kwa sababu mfumo wa Benki Kuu lazima uoane na benki kuu nyingine na uwe na performance ya juu zaidi ili kuweza kubadilishana miamala kati ya benki kuu na benki kuu na kati ya benki kuu na mabenki mengine. Kwa hiyo kimsingi ucheleweshaji kutokea upande wa BOT huwa haupo. Tumewaomba wenzetu wa halmashauri walete malipo kwa wakati ili yasikutane na mkwamo ule wa kutokana na kuwa na transaction nyingi kwa wakati mmoja.